Nimependa namna ambavyo utulivu wa injinia hasa kwa kipindi hiki mambo yalivyokuwa yanaendelea ama yanaendelea kwa sasa. Changanya lile swala la michango, njoo kwenye swala la kudaiwa kuwania ubunge. Umenielewa vizuri?
Yeah.
Kwa namna ambavyo angekuwa mtu mwingine Engineer Hersi angetumia sasa ile platform ya kuzungumza pale akiamini kwamba kwa sasa Yanga inatazamwa sehemu mbalimbali.
Angepanic.
Sasa hii ndio sehemu ya mimi ya kuweza kuzungumza, lakini amekuwa calm, ametulia na amefocus hasa katika huu mchezo wa kirafiki ambao ndio dhumuni kuu ambalo Yanga limefanyaje, limewapeleka nchini Rwanda. Lakini kufungua tawi ni kitu kizuri kuongeza himaya ya wananchi, lakini pia vile vile hii sasa inaenda kuongeza thamani ya klabu kuwa na mihimili ndani na nje ya nchi.
Jana na leo. Jana na leo.